EastAfricaTV unasikiliza right now kupitia East Africa Radio. You get me right. Aina noma bana, mimi naitwa Sam Misago. Of course, tunamaliza mwaka 2017 with the big bang. I gotta give a shout out to everybody ambaye ametazama show. I gotta give a shout out to everybody ambaye amesikiliza show kwenye radio na kutazama kwenye TV popote pale ulipo, kwenye mkoa wote ulipo Tanzania, kwenye mji wowote ulipo Afrika Mashariki. Kama ulikuwa unaisikiliza na kuitazama Friday Night Live na sehemu yoyote duniani, kwa sababu tunapatikana kwenye Facebook pia, basi nakupa shukrani za kutosha kwa support, ushirikiano ambao umekuwa ukitupa kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mwishoni mwa mwaka 2017, my boy Bill Sepenga, Bill Sepewis alikuwa ananipa company kubwa sana man.
Yeah. Big time, big time.
And for that lazima nikupe shout out pia mwanangu, umejituma sana mtaani, watu wanaongea wanasema umebadilika, umekuwa mtu ambaye unapata info unaziwakilisha vizuri kwenye TV, so hongera.
Big time. Hivyo. Ah, eh. Yeah, za kutosha nini. Hadi akili yangu imekuwa speed sana sasa hivi kwa sababu lazima nijue kuna watu washaniamini, kwa hiyo siwezi kutaka kuwaangusha walioniamini.
Shurai yo.
Umeona bwana?
FNL ya mwisho ya mwaka 2017, yo, FNL ya mwisho ya mwaka 2017 namaliza na DJ Mackay, of course the legend himself. Nimeamua kumaliza show na the legendary himself DJ Mackay, Makizi for Shizi, of course.
Hatari.
Huu ni mwaka wa 8 unaisha, anafanya Friday Night Live East Africa TV, so of course it's great.
Ai, sio mchezo baba, sio mchezo.
Umeona bana.
Ah, sana sana.
Leo tutaangalia zile interview, naweza nikasema zile story au zile interview kubwa 20 ambazo zilipendwa sana, zilipata umaarufu mkubwa sana Tanzania nzima, Afrika Mashariki, ambazo tulizifanya hapa kwenye Friday Night Live ya East Africa TV. Tulizungumza na mastaa wa muziki wa Injili, wa muziki wa Bongo Flava, hip hop, rap na skendo zao, umeona bana, na pia mastaa wa filamu Tanzania, mastaa wa fashion, everybody ambaye kwa namna moja ama nyingine jamii inapenda kujua mambo yake na kuyafuatilia in deep zaidi, tulizungumza naye kwenye Friday Night Live, na of course story zao zilikufikia wewe ukiwa umekaa tu home and have a good time. Niko powered na Coca-Cola. Asante sana kwa Coca-Cola ambao namaliza nao mwaka 2017 with a bang, of course, onja msimu kwa Coca-Cola.
What's up?
Hakikisha kwamba kwenye mafanikio yako hamna anayekukamata wala haushikiki, kwa sababu wewe una ball na kuroll na Coca-Cola. So onja msimu kwa Coca-Cola ndio kinywaji chako kwa ajili of course ya msimu huu wa sikukuu. At the same time, nakutakia of course sikukuu njema wewe na familia yako. Bill, mambo mengi yametokea, lakini right now kwenye Instagram yangu
Yo. Eh, eh.
mpata video ile ambayo inamuonyesha mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake Jacqueline Wolper, namzungumzia Brown.
Yeah. Eh. Brown yule. Eh.
Kuna video inamuonyesha mkono wake akiwa amelala na mwanamke mwingine.
Eh.
Umeona bana?
Nimeiona katika Instagram yako pale.
Umeiona kwenye Instagram yangu eh? So huyu ni dada mwingine ambaye sio Wolper na anatoka sasa hivi labda na Brown.
Nimeiona. Eh. Itakuwa ndo kama kashikilia chuma hicho.
Unajua wanaume na wanawake huwa kuna system fulani wanafanya ambayo inaitwa ku trade up. As in, kama kuna mwanamke alikuwa anatoka na Bill Sepenga na Bill Sepenga labda alikuwa ana gari, basi huyo dem, huyo mwanamke hatatoka na mwanaume mwingine ambaye hana gari, hatashuka kiwango, yani atapanda juu.
Eh. Yeah. Eh. Mm. Eh. Anapanda juu.
Kwa hiyo mwanaume wake mwingine anayekuja lazima awe na gari kali kuliko la Bill, sio kwamba hana gari, ushaelewa?
Eh. Hivyo, ndio inavyokuwa. Anashuka chini, anashuka chini.
Hivyo wana trade up, yani kilevel, kimvuto na issue zingine.
Hiyo.
Ukitoka kwa Bill lazima uje kwangu,
Sawa.
unyamwenga, lazima utrade up.
Hivyo, hivyo, hivyo. Hutaki kurudi nyuma.
Na kwa wanaume pia sometimes inakuwa tofauti.
Eh.
Kwa wanaume ni wanasema kimapenzi, yani mwanamke akimpa mapenzi fulani hivi wewe mwanaume, mwanamke akimpa mapenzi fulani hivi wewe mwanaume, huyo kama anapikiwa sana, anapiwa nini, game kali nini,
Ni eh. Mm. Mwanamke. Eh. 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 Eh, funyo kisila maana nini?
la dunia nzima, akienda kwa huyo mwanamke mwingine atategemea mambo hayo hayo na zaidi.
Hatari. Eh. Eh.
Ukimpa pungufu aondoka.
Zaidi nazidi. Ah, hivyo ndo ilivyo hiyo, ndo ilivyo mzee wangu.
Umeshaelewa? So ndio ilivyo. Kwa hiyo Brown, huyu mwanamke ambaye anatoka naye sasa hivi, kusema kweli watu hawajamkubali.
Mm.
Hata kwenye comments.
Mimi mwenyewe mmoja wapo ambao watu katika ambao hawajamkubali pia. Umeona. Afu yule Wolper, afu Sister Du kwa ripoti ambazo zimenifikia haraka haraka ana kijiduka chake tu kidogodogo.
Nani huyo?
Huyo Sister Du mwingine huyo akina maajabu yote wa kawaida. Umeona bwana.
Okay,
Eh. Eh. Karudi kweli.
nilikuwa na chat na Wolper.
Dakika 0 zilizopita hizo.
Ya, na chat naye hapa Wolper ananiambia kwamba hii video anayo.
Mm. Mm.
Nikusomea message za Wolper.
Soma kwa ajili ya Wanaafrika Mashariki.
Wolper ana chat na mimi sasa hivi ananiambia acha tu Misago na kufa kwa maumivu, sikutegemea kama itavuja, ninayo wiki 3 sasa.
Mm.
Yeye kumbe hii video ameshatumiwa, anayo wiki 3.
A long time bwana. Bwana.
Ni aibu kwangu na naomba Mungu zisivuje zingine, ni aibu pia kwangu.
Eh bwana.
Umeona bana eh?
Kwa ana za hatari zaidi zingine ambazo zikiliki sio mchezo hizo.
So mchezo. Lakini pia anasema kuna video zingine ambazo ni mbaya zaidi.
Eh. Mm. Eh bwana, hii.
Umeshanielewa eh?
Na wewe dada wewe.
Yeah.
Ah.
Wolper anasema kanivua nguo lakini yatapita kama yalivyopita mengine.
Ah, kwa kweli. Mm.
Nipo mkoani na issue kesho umeona bana, na alipo sasa hivi hawezi kuangalia show, anasema.
Mm. Eh. Nimeambiwa anavishwa pete kesho.
Anasema kusema kweli mimi naweza nikamtetea Wolper kwa kusema kitu fulani.
Mm.
Unajua ukishaachana na mwanaume wako bana, sometimes kama mwanaume alikuwa anakupenda sana, anafanya vitu vya ajabu.
Mm. Mm. Eh. Anaamua tu ana revenge ile.
Umeshanielewa eh? Anafanya vitu vya ajabu.
Ana revenge.
Na katika kufanya vitu vya ajabu vinaweza vikawa ni vitu vizuri au ni vibaya.
Maisha yetu kweli. Eh. Ya kweli, kweli mzee wangu.
Kizuri anaweza kaenda akatafuta mtoto mkali zaidi yako nini akakuvimbia, nimenunua mtoto mkali zaidi yako.
Eh. Sasa hiyo ndo yangu mimi, lipiza yangu mimi hiyo Eh, mimi sirudi nyuma.
Ulilipiza hivyo. Lakini sasa Brown nadhani amepanic, labda moyo unamuuma sana, so akaamua chochote ambacho anakutana nacho twende mama.
Eh, kaamua tu liwalo na liwe.
Liwao na liwe.
Eh, mzee wangu Makei.
Kanyaga twende. Makia analielewa hilo.
Eh?
Makia anapiga club, anaona washikaji wakiwa wanaondoka na vitu ambavyo tofauti kabisa.
Anajua ile hasira lazima. Sasa
Kwa hiyo mimi dada yangu Wolper, mimi nachoweza kusema kwa niaba yake, kwa sababu ameshindwa kuniambia lolote hapa kwenye TV right now, ni kwamba yeye amesikitishwa na hizo picha kusambaa kwa sababu ni ex wake, na basically wakati wanamuongelea Brown na mchepuko wake mpya watakuwa wanamuongelea Wolper pia.
Yeah. Mm. Ah. Ah, hatari sana. Eh. Na yani yeye ndo source kwa sababu bila yeye tusingemjua brown wala pink wala blue vile vile.
Ndio hivyo mwanangu. Yaani matatu yake ni uthibitisho kabisa kwamba ni mkono wake, kwa sababu Brown kweli ana tattoo yake, ana neno limeandikwa hapa style ambayo tumeliona pia kwenye hii video.
Umeona bwana? Yeah, tumeona ile zile ink nini stay. Ana huko ana real, huko ana stay, huko ana real. Yeah, man.
Kwa hiyo bwana Brown na handsome boy wake, na lazima nimuongelee pia kwenye level hiyo.
Mm. Eh. Ah, lazima. Eh.
Brown wanataja wanasema ni mwanaume mwenye mvuto, ana mwili mzuri, anatumia muda mwingi sana gym.
Wanavyosema. Gym nini ya kutosha.
Umeona bana, amejichora kama bango mwili mzima, yani matatu, yani unaweza kumpishana naye ukasema tangazo gani?
Eh. Bwana hatari la koka au la nini?
Umeona bana? Hivyo. Ana height nzuri, ana rangi fulani hivi ya Kinyamwezi kama Kalisa hivi, ukizaa naye mtoto ana mtoto mkali
Yeah. Ana kala fulani hivi. Mm. Anatoka kwa hiyo dada yetu aliona kama katoa chimbo, ila ndo sehemu zingine unaingia kumbe unakuja kujuta wewe mwisho.
hivyo. Kwa hiyo Brown, wanachoniambia mimi watu kwenye hii video ni kwamba hajaendana kabisa na huyo mwanamke.
Eh. Eh. Ya huyo sister du.
Umeona bana?
Bora hata yule wa Kilwanda kidogo yule alopita naye kama yule yule at least.
Yule. But anyway, unaweza kunicheck kwenye Instagram account yangu ya Sam Misago ukaona hiyo video, ukanipa mtazamo wako juu ya hiyo video ya Brown na huyo mtoto. Kama huyo mtoto ana kiwango cha Wolper, Wolper amesubiri hapo au
Mm. Eh. Eh. Ila hili liwe funzo kwa yeye na kwa wengine wote.
kwamba
Angalieni basi watu kuwachukua. Unajua ukinichukua kama Sepewise mimi silipizi. Nimejimegea kidogo mashavu haya. Mwaka unaisha lazima ujimegee.
naelewa.
Au vipi bwana?
Ndio, sasa sikia.
Eh.
Lakini pia
Mm.
funzo lingine ni kwa dada zetu ambao wanatoka na wanaume ambao wanaitwa vibente.
Eh. Yeah, hivyo.
Umeshanielewa eh?
Hivyo.
Kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa reputation.
Eh.
Reputation ile street credibility, ile heshima ambayo unayo mtaani na kwa watu.
Hivyo. Eh.
Kuna mtu ambao anayo ile na kuna mtu ambao hana.
Eh. Ndiyo baba.
Ogopa kutoka na mtu ambao hana ile, kwa sababu hana cha kupoteza, yeye analipuka tu.
Mm. Ajali.
Umeshanielewa? Kama Brown kajilipua tu na mtoto bebe gani, bebe amejirekodi.
Liwalo na liwe. Hilo liwalo na liwe. Hasa nafikiri kama mzee wangu.
Si mwenyewe alotumia kiwango sijakielewa kabisa, lakini ndio hivyo.
Zile wereva zile. Faza Makei bwana. Hizo simu sizitaki. Bwana, sema poa ila inavyoenda ile. Sema muda mwingine najilipa hata kuna Shilole na Uchebe na kuna watu wamechekecha pia.
Ndio.
Hadi kwa dadangu kwa Marekani kachekecha pia.
So kisha pia
Kaona mbona kwani wanakuaje?
kwa sometimes inakubalika.
Sometimes.
But anyway, bana, inakupa nafasi ya kumaliza mwaka 2017 with a big bang. Cheza tatu mzuka popote pale ulipo na ushinde, play and win. Nakumbusha kwamba kuna bonge moja la draw ambalo linachezwa mwisho weekend hii, Jumapili hii, na ni mapesa kibao of course yanachezwa kwenye meza ya tatu mzuka. Cheza na ushinde. Nazidi kukumbusha kwamba unaweza kuwa umecheza wiki nzima na hujashinda, basi bado namba yako umeona bana wanayo, na unaweza ukashinda katika ile mzuka jackpot ya kila Jumapili. So play and win tatu mzuka, it's very simple. Kama unatumia Vodacom, nakumbusha kuchagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, nakumbusha kuchagua option ya kulipa bill na kuweka namba yako kampuni ambayo ni 555111 na kwenda moja kwa moja kuchagua namba zako tatu za bahati, na baada ya hapo unaandika EATV na kwenda kuanza kucheza tatu mzuka kwa kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. So play and win. Tuenda for a short break and we'll be right back. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Nikwambia kwamba ndio kinywaji chako kwa ajili ya msimu huu of course wa sikukuu.
Maliza 2017 with a big bang, onja msimuko wa Coca-Cola. Hakikisha kwamba kwenye mafanikio yako, kwenye haso zako, hukamatiki na wala hushikiki. Onja msimuko wa Coca-Cola. Niko na Bill Sepenga. Miongoni mwa story kubwa na interview kubwa ambayo tulifanya kwenye Friday Night Live ilikuwa inamuhusu Ruby na mpenzi wake yule
Baba. Yeah. Alikuja naye yule mshikaji white mpiga piga picha yule.
Handsome Boy, jina lake kama limenitoka hivi, alikuwa na jina gumu fulani hivi.
Wewe limenitoka kidogo.
Lakini nasikia sasa hivi kama wameachana.
Kwa mujibu wa mitandao nikiangalia naona ameachana. Sema kuna mtu kampost ila yule bado sijathibitisha, labda next time nitaweza kusema lolote.
Ruby ndo kamposti au mshikaji?
Kampost huyo mchizi, alafu kuja kuna caption mtu akaandika unahisi hapa kuna namna. Kuna wengine wanaandika wanatunyima uhuru wa maongezi wa kuongea na turn off comment. Kwa sisemi kitu.
Bana, ilikuwa hivi. Yapeana hug, mmeingia kwenye show mmesimama kama nguzo. Hivi nyie ni couple?
Yeah, of course.
Can these guys kiss? Is it the right time? Wanaweza wakakiss, wanaruhusiwa kukiss eh? Kwa sababu watu wanataka kuona ili wajue hii ni couple eh. Yes, mmeruhusiwa. Namba mic.
Sam, usitufanyie hivyo Sam.
Huwezi kuwa una kiss wakati umeshika mic. Mimi siongee na wewe. Mmefurahishwa na hiyo kiss? Kama mjaridhika nayo mseme Ruby hajui kukiss.
Sam.
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mnaweza mkanipa comment zenu yes or no, couple ya Ruby Bongo Flava Diva Superstar. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana right now ni kuhusiana na Nandy, wanasema amechukua nafasi ya Ruby kwenye muziki wa Bongo Flava. Wameomba kiss irudie, itarudiwa baadaye. Kwanza tu discuss kwanza mambo ya muziki, mambo ya kiss. Haya, angalieni sasa, ndio vitu mnapenda kiss kiss kiss. Msubiri. So what's up with you and Nandy? I mean, is it true unadhani Nandy amereplace, amechukua nafasi yako? Unazungumziaje labda mafanikio yake kwenye muziki sasa hivi?
Mimi napenda kwanza siwezi nikamchukia Nandy, siwezi kwa sababu watu kama hawajui sisi tushafanya kazi. Kuna nyimbo kipindi niko THT inaitwa Mama ya Butterfly Group, tuko mimi, Nandy, Maua Sama, Alice. Unaona? Leo siwezi nikamchukia kwa sababu tumeshafanya kazi za pamoja eti kwa sababu eti anafanikiwa. Mimi ni furaha yangu kuona akifanikiwa maisha yangu yote, kwa sababu ni mtu ambaye nimeshafanya naye kazi mara kibao, tumeshakutana studio, tunasaidiana hapa na hapa, like wewe unaonaje ukaimba sauti, mimi naonaje nikaimba sauti hii. Hivyo kwa mimi naona hivyo vitu ambavyo vinaendelea, rumors outside kuhusiana sijui kachukua nafasi yangu, ni maneno ya watu ambapo yapo kila kukicha, lakini hawezi kunigusa mimi eti kufanya nimchukie Nandy kwa sababu watu wanatengeneza eti nimchukie Nandy.
Yeah. True that. No.
No, na Nandy hawezi, siwezi nikajifananisha naye kwa sababu yule ni Nandy, mimi ni Ruby, lakini mafanikio yake ni furaha yangu.
True that. True that.
That's all.
Okay.
Yeah.
Yes, tuko na Ruby of course, tupia comment yako muda huu. Wiki iliyopita nilikuwa na your ex, umeona bana?
Sawa sawa.
Agnes bana. Agnes akasema alikuwa na wewe wakati Ruby anakukamata na sepa na wewe. So mimi nikapiga mstari kwamba Ruby kaiba mwanaume wa mtu.
Sawa sawa.
Of course so haitakuwa mwanzo kwa msanii wa Bongo.
Agnes yupi sasa? Unajua Agnes wako wengi mimi nakutana nao.
Ex wako bebe fulani hivi ambaye ana design nguo anaitwa Vivi Contour.
Ah.
Ana shape ya dunia nzima. Akipita pale mlangoni itabidi tufungue milango yote. Hivyo huyo baby girl huyo your ex.
Yeah, actually ni mzuri udada sana. Yeah, ni mzuri lakini sijawahi labda kama unavyosema kuwa na mahusiano nayo kimapenzi. Yeah, sijawahi. Yeah, japo huwa mara nyingi tunafanya naye tu kazi. Yeah, most of time ni kazi, njoo huku, njoo kule, yeah, kwenye showcase zake nyingi nyingi. Yeah, lakini ni mzuri, siwezi kusema ni mbaya, ni mzuri.
Da. Kwa hiyo ulikuwa unafanya naye kazi tu, hamjawahi kufanya kitu chochote.
Kama unavyosema. Yeah. No, kuna ile kutamaniana, lakini yeah, yani of course mimi ni mwanaume.
Ulikuwa unamtamani.
Yeah, kuna ile Ah, hapana.
Kwa hiyo unatamani tamani tu watu. Kwa hiyo ukamtamani Agnes.
Sio kama ningekuwa namtamani ningekuta niko naye hadi sasa.
Mkafanya kitu gani? Mlishawahi ku Oh, okay.
Yeah. Lakini leo namu appreciate tu mtu kwamba huyu ni mzuri, naweza nikawa naye. Yeah, of course.
Yeah, hivyo.
Sio mbaya.
So ikawaje Ruby ukawa unamtafuta Agnes mpaka mkagombana? Ilikuwaje mpaka ukapata namba yake ukaanza kugombana na ex wa mshikaji?
Really? Ah, Sam, you're kidding. Sam, you're kidding.
I don't know, ndio uniambie wewe.
Sam, you're kidding. You're kidding.
Kaja hapa kalalamika kwamba kachukuliwa mwanaume wake.
Kusema ukweli, That's a lie, that's a lie. Alafu hata simjui actually, ndo kwanza nakusikia unaniambia hapa. Mi simjui mtu anaitwa Agnes wala Vivi Culture sijui nini.
Okay.
Mi simjui na siwezi kumtafuta ex wa mwanaume wangu for what?
Okay.
You know, siwezi kufanya hicho kitu, ila nitabaki kuheshimu kwa sababu wao wanajua vitu walivyovipitia naye, na mimi ndo ninakuja tu kuendeleza safari yangu mimi na yeye. Kama ni wa kwangu nitafika naye, nitafika naye kwenye maisha ya mbeleni. Kama sio wa kwangu basi na mimi nitapita kama walivyopita wengine.
Should I? Yeah.
You see?
Yeah.
Yeah.
Single yako ya mwisho haikuwa na video, tulitegemea kwa sababu ulikuwa umefanya show nyingi hapa katikati kwamba ungekuja na video. What happened?
I'm about to shoot that video for Wale Wale. Yes.
Ndio.
Na kwa kipindi kile sikuweza kushoot video kwa mambo ambayo ni kind of personal kidogo, siwezi kuiongea, lakini haimaanishi kwamba nimeipotezea video ya Wale Wale, siwezi kuja kushoot. Nakuja kushoot na nitakuja kuziachia zote pamoja na project zangu nyingine ambazo nakuja kuzitoa.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, unasikiliza kupitia East Africa Radio. Ni Ruby, kama unakumbuka alikuja hapa na boyfriend wake ambaye sasa hivi nimepata taarifa kutoka kwa Bill kwamba wameachana na wanatupiana tupiana vijembe tu.
Na kapangusa hadi picha zote kwenye mitandao pia.
Acha.
Hamna picha tena za huyo mwana.
Wanasema mambo yakienda kombo uende nayo usiende nayo.
Usiende nayo, mambo kenda kombo yaache aende.
Usiende nayo. Tuenda for a short break, tukirudi tuendelea na stories zingine 19 ambazo zilikuwa ni kubwa kwenye Friday Night Live.
FNL.
Kama single boy, eh?
Yeah, alituibukia hapa.
Yes, alikuja kama single boy. Mwana bana, ilikuwa ni kabla ya Shilole hajaolewa, lakini wakati huo alikuwa ameachana na Nawal, na palikuwa pana story nyingi sana zinaendelea of course kuhusiana na Nawal kuwa na wanaume wengine, kuolewa, ikaja kuwa sio kweli, kumbe alikuwa amesimamia tu harusi ya mshikaji.
Ana mchezo mwingine nini?
Da, aliturusha roho.
Ya, yama nani? Aya, alitikisa kidogo. Alitikisa.
Malezi ya mtoto nini, mziki na vitu vingine kama hivyo.
Mara hivyo.
Ni Mziwanda alizungumza mengi alivyokuja kwenye Friday Night Live mara ya mwisho.
Yes, baba.
Tunaye interview yake leo.
Anaonekana anamnyosha sana maana kama anamtisha tisha hivi. Bebe ikitaka kula mtungi kama anatuliza, usinywe sana acha. Anapelekwa pelekwa sasa hivi.
Kwa hiyo Uchebe anamsimamia sana Shilole kwenye masuala ya kunywa kunywa,
Sio kunywa hadi vitu vingine akiongea na watu kamvuta. Ndio mbona hivyo kwa nugu Mnyamwezi.
eh? Hivi Nuhu wewe ulikuwa unasimamia nini? Mimi sikumbuki kabisa ya mambo.
Nu si Mnyamwezi, ana noma.
Hebu niambie, hebu chukua mic uniambie. Wewe ulikuwa unamkataza nini Shilole?
Wasiongee na watu afu yule na jamaa yule.
Mwanangu mic, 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 mic.
Siwezi kuongea hizo issue.
Yo, amba angalia nyuma hapo Uchebe anavyomsimamia Shilole, hataki Shilole anywe vitu.
Mkubwa Uchebe.
Oh, move on kweli huyu. Uko ku move on kwako nu, sijawahi kupaona kokote duniani.
Yaani kama file kali delete hivi.
Umenilete pale hapo ka empty trash. Chui.
Nakumbuka wote. Wanasema mwana.
Ah bwana, kwani mnachukiana? Mnachukiana sasa hivi? Kwani unashinda kumuongelea, unashinda kumtamka mtu? Sio vizuri, mmechukiana.
Mimi hapa nimekuja kutambulisha video Samuel.
Mnachukiana na Shilole? I mean serious, on serious note, mnachukiana na Shilole?
Mimi sina chuki na binadamu yoyote yule.
Kwa mkopoa?
Binadamu yoyote mimi nipo naye poa.
No. Au ndo alivunja ndoa?
Mbona kama unataka kunichimba? Mimi haya mambo sijaja kuongelea hayo mambo.
Mbona afu unajua kuna mambo mengine unaweza kuwa hujui, mpaka mimi namuona anamuuliza kuhusu Shilole anakasirika.
Ndabidi atuambie hapo bwana tusikie kidogo.
Vipi wewe? Nini kilitokea? No, lituficha.
Sam, mimi sijaja kuongelea hayo mambo.
Nuh ana video mpya bana wanangu, Nuh ana video mpya, ni miongoni mwa video ambazo ni tofauti kabisa.
Bao la ushindi.
Bao la ushindi, lakini unatoka bao video kuwa tofauti maanisha video kuwa bora, kutumia muda mwingi kuhakikisha kwamba video ni kali na issue zingine kama hizo. So stay tuned, pia tutazama video project mpya ya Sijamoka. Nuh, karibu kwenye show.
Asante sana.
Umekaa mbali sana na skendo, umekaa mbali sana na kiki baada ya kuachana na mke wako. Kitu gani kimebadilika kwenye
Wanakuona kabisa ni mtu ambaye unajua nini unafanya hadi sasa hivi kutokana na situation ambazo zimepita.
kwa msanii kuwa na skendo, watu hawakushushi, either wanakuongelea sana, kazi zako zinauza sana, unapata show nyingi, unaongelewa kila siku kwenye media, na wana wasanii wanatengeneza skendo. Skendo sometimes ni mtaji wa msanii, watu wanalipa hela nyingi kuwa na skendo. Na kuuliza tena, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako mpaka ukaamua kuachana nazo, na kati ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa pesa nyingi msanii?
Mi kwanza kabisa sijawahi kutengeneza skendo.
Okay.
Umeelewa? Ukifuatilia situation zote ambazo ulikuwa unasikia tangu nimeanza kwenye mahusiano yangu ya kwanza, ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea reality.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo inakopokuwa kuwa Nu kashakuwa Nu na yule kashakuwa yule, kwa hiyo inakopokujulikana ni rahisi na kufika kwenye jamii. Umeelewa? Kwa hiyo sijawahi kukaa ku create. Hata situation ya nyuma hapa iliyotokea juzi nayo ni kweli.
Ni kweli.
Yani sijawahi kukaa kutengeneza kiki.
Okay.
Yani nadhani hata mashabiki wangu ambao wananifuatilia zaidi wanajua kitu gani ambacho nakiongelea.
Yes, story ya 18 bana Bill.
Ilimuhusu Ommy Dimpoz ambaye video ya Cheche watu waliikataa.
Sema kama sio kali.
Walisema sio kali na kwamba alipromise anafanya video nje ya nchi. Na baadaye tukaja tukazungumza na director yule kutoka Kenya ambaye akatuambia kwamba Ommy Dimpoz alikuwa na hela.
Aliona uli Skype naye siku hiyo.
Tuli Skype naye akasema Ommy Dimpoz alikuwa na hela ya kulipa, alikuwa analipiwa video. Ommy Dimpoz naye akaja akasema yule director alikuwa anataka kutengeneza video ambazo ziko chini ya kiwango, akamtengenezea video ambayo iko chini ya kiwango, ndio maana akaikataa. Akaja akatengeneza video kwa Tanzania ambayo pia watu wakaikataa.
Du.
Umeona bana, kwa sababu
Sasa mbona wanasafiri safiri sana maulaya wapi? Sasa wanaendaje endaje kama hata gharama za video tu zinawashinda.
kwenye Bongo Flava tu inaaminika kwamba unapotengeneza video yenye level za juu utakiwa tena kushuka chini na kuja kutengeneza level za chini.
Ndio ilivyo. Yaani sio Bongo Flava kila kitu.
Hivyo mwanangu, tulikuwa na Ommy Dimpoz na alizungumza mengi wakati anaizungumzia ile drama ya Cheche.
Kuhusu hili tafadhali.
Mimi kama nilivyosema mwanzo wakati nimetoa hii nyimbo, mimi nilikutana na watu wanaitwa Dope Tunes. Dope Tunes ni muunganiko wa producers ambao pia wanaandika, ambapo alikuwa Kid Boy yuko pia na Lollipop na nini, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tulipokutana siku ya kwanza kwa tukutana, Kid aliniambia bwana, kaa na Loli ana vitu vitu fulani hivi, umeelewa? Kwa hiyo siku nilomhitaji mimi kwa sababu ya kufanya naye kazi, nilimpigia tu, bwana Loli, nafikiria kufanya aina fulani ya mziki, unaweza tukaingia studio tukachora kidogo.
Lollipop ni Mwandishi.
Ni mwandishi. Ameandika hata Moyo Mashine ile ya Ben Pol, gospel, yule ambaye anaimba gospel.
Gospel. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo akaniambia bro, pia kutokana na jina lako na nini lazima nikutengenezee kitu kizuri na nini, umeelewa? Na pia nashukuru kwamba umenicheki namna gani na appreciate. Nikasema haina noma. Mimi naamini kwamba wewe ni mwandishi mzuri pengine zaidi yangu. Kwa hiyo nataka uniandikie kitu fulani, umeelewa? So tukakutana studio, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6. Umeelewa? Kwa hiyo tumekutana Mwaka mmoja nyuma, yani hiyo audio ninayo mimi siku nyingi sana.
mwaka mmoja nyuma.
Unajua hata makubaliano yetu ya kimaandishi wenyewe maana tuliingia agreement ya kulipana pamoja na kuniambia wanataka project itoke lini. Project hii ilikuwa itoke kabla ya mimi na Ali ile Kajiandae. Lakini nikaenda nikawaelewesha, nikamwambia bwana, hii Ali ana project zake zingine zinazoendelea. Nisipoitoa hii sasa hivi Kajiandae, tusipoitoa sasa hivi inaweza ikachukua muda sana. Acheni niitoe hii ili nyimbo yangu nije kufanya tu, nije kutoa nyimbo yangu peke yangu. Hapo hata mambo ya management na Rockstar yalikuwa bado pia hatujaingia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia Loli kweli tumeenda studio akawa na freestyle nyimbo, nikamwambia hiyo vipi hiyo? Hiyo kama poa, akasema hii fresh. Fresh. Tukatengeneza, mimi nikaingiza vocal.
Oh, kwa hiyo sio kama ni wimbo ambao alikuwa nao mwanzoni, ameutafuta hapo mlipo.
No, yani alikuwa ame freestyle kama kiitikio. Mimi si nimesikiliza. Nikamwambia hiyo vipi, akasema hii nayo kabisa imekamilika. Unaionaje? Nikamwambia hii fresh, basi haina noma. Kwa hiyo yeye akafanya ile voice zake, mimi nilikuwa nafuatisha. Yani ni kama nyimbo nimeichukua nimepiga hivi.
Ndio inapokuwa.
Sijaandika chochote wala melody wala chochote. Nataka nikwambie ukweli. Kwa hiyo nikafanya nimefanya nini na nini. Sasa jana wakati nyimbo imetoka baada ya mwaka mmoja, nyimbo imetoka, kijana ndo ameniambia nimeona kwenye mitandao ile, si unajua tag zinakuwa nyingi, kuna nini hapa, mara zingine sasa zimeanza WhatsApp, bwana hebu sikiliza hiyo, kuna nini tena hapa hivi.
Nyingi, nini,
Nikamwambia mimi sielewi chochote, imebidi mimi mwenyewe nimuulize Loli. Bwana Loli vipi?
Hapo ndo upatamu.
Umeelewa? Bwana Loli vipi, mbona kuna swala hili na because unaweza, mimi siwezi kumlaumu Abidadi au msanii wake, sijui kitu gani.
Wewe yani umekuwa mtu kazi.
Mimi niko tu, mimi mwenyewe nimepewa project na mimi ile niko kwenye biashara yangu nimemaliza, lakini Loli akaniambia bwana bro, mimi nilikuwa kwenye nilienda.
Umeuziwa biashara ambayo ilishafanyika. Sasa Lollipop alikujibu nini?
Yes, hapo Ommy Dimpoz alikuwa anajibu tuhuma za kuiba wimbo wa watu na kusample cheche. Yes, interview nyingine kubwa ni baada ya Lina kujifungua bana.
Hiyo kubwa sana.
Story ya 17, Lina baada ya kujifungua tulifanya naye, ilikuwa ni exclusive interview kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Walizungumza mambo mengi kuhusiana na Lina. Alikuja akasema kwamba mziki atautoa tena mwakani, azidi mwaka 2018 na atarudi tena kwenye mziki, umeshaelewa?
Yeah, man.
Bebi wake amemtengenezea studio ili asiende kwenye studio za wanaume wengine.
Mkubwa Shabani huyo.
Mkubwa Shabani Mchomvu, mtu mbaya. Shout out sana kwake nini.
Hivyo. Hivyo baba.
Lina tulikopo naye kwenye Friday Night Live pia 2017.
Nimempenda sana. Nimempenda tu yeye kama yeye. Yeah.
Huyo mkutano washikaji kibao wewe. Ilikuwaje ukakubali yaishe na mzee Shabani?
Upendo tu Sam. Yaani kuna vitu vingi labda nilikuwa nakosa huko.
Yeah.
Kwa hiyo kwake ninavipata vile ambavyo yani nimekuwa satisfied kabisa.
Ah! Hey!
Halo.
Lina. Wanashebi mtu mbaya. Ana undugu na Adamu Mchomvu.
Hapana.
Ah.
Sema labda hiyo kiukoo na nini.
Okay. So umejifungua, wasanii wenzako wanakuambiaje baada ya kujifungua? Wanakuambia nini?
Napata hongera nyingi. Unajua ni sio kitu rahisi Sam.
Ndio unaniambia mimi najuaje?
Sam. Na sasa hivi ndo bado.
Mziki eh? Ah! Ulipiga kelele? Hivi ni ulifanya ilikuwa ni operation kwa njia ya kawaida?
Mimi nimefanyiwa operation.
Fanyia operation. Ah.
Nimefanyiwa operation japo nilipata uchungu eh.
Ndio. Kitu gani kimebadilika baada ya kupata mtoto? Umerudi nyumbani ukaanza kupumzika, unalea polepole, unanyonyesha. Kitu gani umekigundua ambacho kimebadilika kidogo kwenye fikra zako, kwenye maisha yako basically?
Yaani kwanza ni vitu vingi sana vimebadilika kwa sababu kwanza kabisa nikijifikiria mimi sana nakumbuka siko peke yangu. Niko na yani kuna mtu naona niko naye yani ambaye anatakiwa anahitaji kufikiriwa zaidi. Kwa mfano mimi mawazo yangu mengi, maisha yangu, kila kitu changu sasa hivi sana nikifikiria nakifikiria kuhusu mwanangu tena.
Okay.
Hata baba yake sio hivyo, yani ni mtoto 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 ya.
Mtoto mtoto.
So akili yangu muda mwingi inafikiria yeye.
Safi.
Hivyo ndio vitu ambavyo vimebadilika muda mrefu.
Yes. Vipi? Ni aje? Unajua umenikumbusha wakati huo Lina bado hayuko hata na Mchomvu. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nakumbusha kucheza tatu mzuka popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wowote, popote pale ulipo Tanzania, una haki zote za kushinda tatu mzuka as long as una shilingi 500 kwenye simu yako, right? Cheza tatu mzuka na ushinde mzuka jackpot Jumapili hii. Of course, mamilioni ya pesa yanafunga mwaka 2017, bahati inaweza ikawa ni ya kwako. Kama unatumia Vodacom, chagua kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kuweka of course namba zako tatu za bahati ambayo inaweza ni 646 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na unaanza kucheza tatu mzuka, shilingi 500, 1000 mpaka shilingi 30,000. Nafasi ni kwako, choose and play. Namba 16 leo story ni ya Mchomvu bana Shabani, bwana wake Lina alikuja hapa akatoa story ndefu sana kuhusiana na alivyokutana na Lina.
Shabani huyo. Na Lina, Estalina Sanga. Yeah. Mimi nilipenda interview yake, nilipenda sana.
Yes, alivyomtafuta Lina kwenye movie nini, Lina akawa anamkazia, mwisho wa siku jamaa akapata mzigo, Lina akaamua baki pale pale, na sasa hivi wana familia na issue zingine kama hizo.
Nilipenda. Hivyo, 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 hivyo.
So baada ya show break tutaangalia interview ambayo tulifanya na baby daddy wa msanii wa Bongo Flava Linah Sanga, anaitwa of course Shabani Mchomvu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV 2017 yo.
Yeah.
Ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko pale muda huu na Coca-Cola. Nimevalishwa tonight na Vunja Bei Stores, of course. Vunja Bei Stores kama kawaida, offers zinaendelea 2017, unamaliza with a bang. Dondoka pale, chukua sneaker kali, jeans kali, t-shirt, vyeni, look good, full jeans kibao kwa ajili ya washikaji wote. Kama unapenda ile complete full jeans, unapenda full jeans ambazo jeans imechanika na makoti yamechana chwana, yani aina ya tofauti ya jeans kwa ajili ya wanaume na wanawake zitapatikana right now kwa ajili ya sikukuu. Unafanya shopping kwa ajili ya new year, dondoka pale Vunja Bei Stores, unapata kila kitu kwa bonge moja la discount. Jeans of course kwa shilingi 19,000, unapata t-shirt kwa shilingi 10,000, unapata sneaker Kwa shilingi 25,000, ndani ya shilingi 55,000 unaondoka na full attire, umependeza, umeng'aa kwa ajili ya mwaka mpya. Dondoka Vunja Bei Stores muda huu ufanye shopping yako of course ya mwaka mpya, na kama ambavyo ameniambia Fred wa Vunja Bei ni kwamba offers zinaendelea mpaka mwakani. Pasaka ni wewe tu na mipango yako. Wako Instagram, wacheck kupitia @vunjabei_stores. Pia dondoka na comment yako right now kwenye Instagram, nazipitia mimi na Bill Sepenga kuhusiana na ile video ambayo inamuonyesha mpenzi ex wa Wolper Brown akiwa na demu wake mpya, akiwa na mpenzi wake mpya.
Yeah. Brown, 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 Brown.
Hiyo video ipo kwenye Instagram account yangu @SamMisago. Dondoka pale niambie level za yule bebe zinaendana na level za Wolper au
Au ndio leo wanaita from hero to zero. Tuangalie kidogo.
Tulizungumza na baby daddy wa mtoto wa Lina, umeona bana, na anaitwa of course Shabani Mchomvu.
Yeah.
Alitupa story ndefu kuhusiana na jinsi alivyokutana na Lina, mapenzi yake kwa Lina, amemtengenezea studio Lina ili Lina rekodi mziki akiwa huru zaidi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Mwaka huu tulizungumza na Shabani Mchomvu. Comment live wakitaka kukuona, wakitaka kujua wewe ulikutana vipi na Lina, mlikutana wapi? Lina unajua mtu fulani hivi ukujificha sana, akitokea kwenye viwanja labda ni vya mziki, anarekodi mziki. Yaani sio mtu kujichanganya sana. Mlikutana vipi na Lina wewe?
Mara ya kwanza nilikutana naye benki.
Alikuwa anakuja kuweka hela kuomba mkopo au makena kwa kukopa yule?
Wote tulikuwa kwenye line tunataka tuhudumiwe pale. Yeah. Sasa network design kama ilikuwa inakatakata hivi.
Inakata.
Kwa tukawa tumesimama kama dakika 20 hivi tumesimama kwenye line tunasubiri.
Kwa hiyo zile dakika 20 ukazitumia vizuri.
Nikasema hapa hapa subiri nikandamize. Nikamshtua, wewe vipi shwari?
Mambo vipi?
Unaenda kuweka kutoa? Ah, mimi na mambo yangu tu. Ah, vipi? Chambavu nini? Kwa tukakaa ile network error ile kama inaboa watu. Kwa bidi tuongee shwari nini? Kaambia napenda muziki yako. Oh, sure.
Kwa ulijua ni msanii.
Asa unamjua msanii eh?
Ukamwambia unapenda mziki wake.
Ngambia napenda muziki wako, napenda unavyoimba. Alafu kwa wakati naongea naye na download nyimbo. Ngambia si unaona na hii na hii na hii. Kwa
Mwanangu mbaya
design akaanza kulegea na narudi sasa. Aha. Kwa hiyo unayo na hiyo na nyingine mpya nani inaitwaje pale pale faster na download na
Akadownload. Shabiki huyo.
Biki. Kitu kikakubali kule line tukawa tunaitwa sasa. Kabla hajaenda kama watu wawili, yeye alikuwa mbele yangu. Kama watu wawili kufika pale kuhudumiwa, nikamshtua, nikamwambia vipi? Naweza kupata contact yako? Sasa contact. Ah, wewe ni follow tu Instagram na Twitter.
Kwa ustaa gani?
Nikamwambia ina noma, nitajie na nili. Akamwambia si shabiki yangu, sasa mbona unaniambia nikutajie username yangu ya Instagram? Nikamwambia nitajie, mimi sijakufollow. Kwa pale nikaingia nikamfollow. Wakati kahudumia natoka sasa. Kabla sijaenda kuhudumia mimi. Nikamwambia fanya juu chini, naomba namba yako. Akanitajia namba lakini kwa kusuasua, yani anaikosea kosea. Alafu mimi unajua kwenye kuclaim niko fast sana, nikaiclaim. Kwa wakati nimefika pale nahudumiwa, nikaandika, yani baada ya kuandika hata kwenye unajua benki kuna peni pale, nikaiandika fast na sisahau. Nikahudumiwa, niliporudi kwenye gari nikaitext. Nikamwandikia Mchomvu hapa. Mchomvu. Haijajibiwa. Jioni haijajibiwa. Usiku haijajibiwa. Nikasema subiri niende hewani. Kila nikipiga inakatwa. Kila nikipiga inakatwa. Nikasema ina noma. Asubuhi yake nikamtext tena. Kitu blue tick.
Kasoma.
Anasoma lakini ajibu, anasoma ajibu. Kwa tukaa hivyo hivyo nikampotezea, nikakaa kama siku mbili. Nikaona hai. Akasema ndo mtambo.
Kaja mwenyewe.
Kaja mwenyewe mtoto. Hai. Nikamwambia vipi uko wapi? Hamna, tunakusalimia. Imekata kesho yake. Kwa tukawa tunachati kwa manati manati.
Yeah, okay.
Sasa siku moja Instagram kuangalia nikaona kapost kwamba aenda movie. Aenda movie da Free Market. Nikasema hapa hapa.
Hapa.
Hata kama na mishe zangu mimi nakacha naenda. Kwa hiyo imefika nikaa naangalia sasa anaenda kweli au unajua wasanii nao mtu anaweza kaposti kumbe hamna chochote. Kuangalia tena kaposti ipo kwenye gari anaenda yuko na wenzake. Nikasema hapa hapa sasa. Nikafika Da Free Market pale, unajua kuna cinemas na nini hall 4.
Yeah.
Ni ipi sasa? Nikasema kwenda kumuuliza dada pale kama kuna Lina amekuja kuna nini hapa. Atakuwa na disclose nani za mteja kwa inakuwa noma. Nikasikilizia pale pale mzee.
Na mwanangu kumbe umeasa hujapata kirahisi eh?
Nikasikilizia pale pale, maana nikaona anakuja. So unajua nanili wasanii nao kwa entourage, watu 7 8 wapo kibao.
Wako kibao.
Akaenda akata ticket pale. Amekata, mimi nimekaa pembeni kwenye viti. Akata ticket afu kaingia. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikamwambia hao naenda kuangalia movie gani? Akanitajia sister. Nikamwambia na mimi nikatie nafasi. Akaambia nakumbuka alikaa seat number 12M. 12M nikamwambia mimi niweke 12L karibu. Niweka. Mimi kaenda nikakaa. Sasa kwenye movie mimi siangalii, concentrate na movie wa nini?
Chungulia tu.
Mimi achungulia vipi? Kwa sababu mimi niko juu, chini naangalia huyo.
Yeye yuko chini.
Nikamshtua. Unanikumbuka? Sikukumbuki. Nikumbuki, nikamwambia namba yako hii sio hii. Hiyo sio namba yangu. Nikamwambia tulikutana benki. Ah, benki siku ile. Mbona text hata nikaanza kumuonyesha sasa ile trend. Hata ujibu hivi. Hamna bwana, hiyo sio namba yangu. Kumbe kanipa namba ya mshikaji wale, washikaji wale.
Ya mshikaji wake. Lina bana.
Anakaa.
Tena nishamjua natoka kwa hiyo namba, mimi namjua yule shankupe mwenzake, ehe.
Nikamwambia naomba namba yako. Sasa pale nikasema hakika.
Yes, hii ni Friday Night Live EastAfricaTV of course. Mshikaji alikuwa anatoa story nyingi kuhusiana na alipokutana
Alivyokamata ile zigo lile.
na Lina.
Lazima upambane, sio kirahisi tu kukamata fame kali.
Hivyo. Bana, nimefelisha tonight of course na Vunja Bei Stores ambao wanaendelea na ofa zao kama kawaida. Nimekuambia sneaker za kike na za kiume zinapatikana zote na kwa rangi zote na kwa size zote na pia kwa style yote unapanda. Kama unataka high top, unataka low top, zipo pale Vunja Bei Stores. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda jeans za aina zozote, ni full jeans, ni faded jeans, ni torn jeans ambazo zimechanika chanika na makoti yake pia zimeshadondoka, zile full jeans. Wale ambao wanapenda full jeans style mpya, basi pia nazo zimedondoka dondoka. Balenciaga kuanzia t-shirt, sneaker, jeans, kofia zote za Balenciaga ziko pale Vunja Bei Stores kwa za kike na za kiume pia. Bonge moja la discount kwa ajili ya wale ambao mnafanya shopping kwa ajili ya mwaka mpya. Mnakaribishwa pale kesho asubuhi na mapema kabisa. Sale inaendelea pale Vunja Bei Stores Sinza pale madukani. Dondoka duka lao la chini au duka lao la pale juu, Vunja Bei Stores. Wacheki pia kwa Instagram @vunjabei_stores. Tunaangalia zile story zote 20.
Ya Ray C ile. Au
Ray C baada ya kutoka rehab alitoa nyimbo, alikuja kwenye Friday Night Live na akazungumza. Tuiangalie interview yake. Yaje sehemu ya msanii wa kike kwenye Bongo Flava?
Mi kwangu naona game iko wazi. Game iko wazi. Kivipi? Yani wote wasanii wapo wachache, lakini kila mtu ana style yake. Kwa hiyo mi kwangu kurudi ilikuwa rahisi sana. Yeah, game iko wazi kabisa upande. Hatuko wengi. Unajua kwa wanaume kidogo kuna Diamond, kuna nani, kuna mtingishiko kidogo. Lakini kwa wanawake mi naona bado pako wazi sana.
Kila engo inabanwa na kila mtu.
Umeona eh?
Yeah, I gotta give a shout out, hongera kwamba kwa sasa miezi kadhaa iliyopita watu walikuwa wanazungumza zaidi kuhusiana na maisha ya Ray C, but right now wanazungumza kuhusiana na muziki wako.
Oh yeah.
So hiyo ina mafanikio kwa msanii kwa sababu watu wanahama kidogo kwenye kuponda maisha yako, kuongelea maisha yako, wanaanza kuongelea kazi zako, which is good. Umeweza vipi kumanage kuwageuza watu kuangalia muziki zaidi kuliko maisha yako? Kitu gani kimebadilika?
I think maendeleo yangu ndio yanafanya watu waone the difference. Unajua when you decide to change.
Okay.
When I decided to change, I changed. Nilipoamua kubadilika, nikabadilika. Kwa hiyo unapobadilika, unabadilika na mashabiki wanaona.
Yeah.
Kwa sababu kwenye shida waliona, kwenye raha pia wanaona na wanaona mabadiliko. So I'm happy. I'm happy kwamba topic imebadilika, imekuja kuangalia wame concentrate zaidi. Actually that was my point. Wame concentrate zaidi kwenye kazi yangu na ndio kitu ambacho kilini introduce me kwa mashabiki ni muziki wangu. So I'm happy that I'm doing it again and they're happy.
Yeah. Wanawake wengi sasa hivi hapa tano wanataka kuwa na mwili kama wa kwako. Unaona bana? Mwili fulani pia amazing ambao unabebeka.
No. No.
Ushanielewa.
Unakumbuka nilipokuja ni
Nakumbuka mwili fulani ambao tunaweza tukauhandle. Yes. Sasa hivi wanaume wengi hawana nguvu za kiume.
yeah, sasa hivi nimepungua.
Yes, basi tunaendelea zile story 20 kubwa ambazo zilitoka kwenye Friday Night Live. We gotta say happy birthday to Professor J.
Prof GZ.
Bwana uje kanilea mimi kusema za ukweli yani huyu bwana pale mezini mamake mama marehemu Majenjala nini katulea sana zile ugali kuku tulikuwa tunagonga za kutosha mpaka kagongwa na gari pale kuingia kwake J.
Yeah, man.
Maza alikuwa anavuka kagongwa.
Yeah.
Rest in peace kwa kavi bwana.
Yeah, man.
Hivyo bwana alisema mengi kabla demu yake hajatoroka. Ashachoka, fundisha kumwana choka. Hala.
Yes, happy birthday kwa Professor J. Baada ya kufunga ndoa alikuja kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ni story ya 14.
Ndoa yako imekuwa kubwa, watu wakubwa mashuhuri wamehudhuria, kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kabisa kwa maana ya ukubwa wako kwenye mziki. Ninapenda unavyoenda. Kuna swala moja tunalizungumzaga sema, profesa, asingekuwa huyu profesa huyu ingekuwaje? Yaani tungeficha wapi sura zetu sisi kwa makubwa ambayo amefanya kwenye mziki huu. Anaenda anamaliza, unamuona kabisa anaenda kwenye ubunge, yani anakuwa. Hongera brother. Hongera sana.
Man,
Hongera sana. Hongera sana.
kama kila siku nasema Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Umehudhuria harusi nyingi sana. Siku ambayo kwenye harusi yako uliona nini tofauti? Unajua unakuaga huku kwa wageni waalikwa afu unaangalia high table. Sasa wewe ulikuwa high table unaangalia wageni waalikwa. Hebu nipe hiyo picha hiyo.
Kitu kikubwa ni kwamba kulikuwa na variety, kulikuwa na watu tofauti sana. Yaani kulikuwa na watu wangu wa kutoka ghetto mpaka mjengoni.
Ndio.
Iko kitu ni kikubwa sana na hiyo ni sadaka kubwa sana ambayo Mungu ameibariki kwangu. Hiyo ni blessing.
Ya, hongera sana.
Na kiukweli tulikuwa na watu tofauti sana. Kiukweli kabisa huwezi kuielezea.
Na ulivyokuwa ukitaka harusi yako iwe ama ndoa yako ni vile ilivyokuwa.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. We go for a short break and we'll be right back. Stay tuned, tunaziangalia zile stories zote 20 kubwa sana ambazo zilipendwa na zilizungumziwa sana, zilitokea kwenye Friday Night Live ya East Africa. Tuko powered muda huu na Coca-Cola and of course kinywaji chako kwa ajili ya season hii ya sikukuu. Happy New Year to you of course.
Hatari.
Onja msimuko wa Coca-Cola, hukamatiki na wala hushikiki. Umehakikisha kwamba umepata mafanikio na ni kupitia of course msimuko wa Coca-Cola.
Okay.
Upo hapo. AYFA walikuja kwenye Friday Night Live ya East Africa TV Milo.
Afu hiyo interview pia ndio ilosababisha tukajua kama yeye na DJ Rio wako poa. Mwana FA alisema hapa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hivyo.
Mwana FA alithibitisha hapa kwa mara ya kwanza kwamba yeye na Jide, Lady JD, Commando, mambo yako salama, wanazungumza, wanapiga story, mwana bana na ndio hivyo.
Wako poa. Baada hapo tukaona picha kwa studio ndio ika trend mtandaoni pia.
So of course unaweza ukaitazama 2017 AY and FA upo hapo featuring Fid Q pia. Hapo ni wimbo ambao umetoka na rap style ambayo ni tofauti na ambapo tulitegemea FA ata rap pata patita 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 patate.
Tuko live.
AY pia atakuja mule mule kwenye trap maybe, but these guys are sticking to what they do best. Every rapper ana switch style sasa hivi. AY hamja switch style ya kuja kwenye trap, uimbaji wa wanasema kina Snoop Dogg wa vijana wengi sasa hivi duniani.
Yeah.
Kwa nini?
Yani nadhani kwa sababu tunajiamini na uwezo wetu ambao tuko nao. La msingi ni kuwa yani unaweza ukatengeneza as a old school rap style, lakini ikawa ina sound modern.
Yeah, ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Na watu kiukweli wamependa hii vibe ambayo tumeiweka humu ndani na imefanya watu wanasema kweli kuna kitu kilikuwa kimemiss katika industry.
True that, man.
Ba kimsingi nikiongezea mi albamu yangu bora mwaka huu ni albamu ya Jay-Z 444.
Ndio.
Na hakuna hizo nasema nyana na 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 na.
Tapa patita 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 patita.
So kwamba jamaa aliset standard tu kwamba bwana vitu vinaweza kuendelea kufanyika vile vile na watu wakavipenda.
Yeah. True that. Fid Q, mtazamo wako juu ya hiyo?
Nachoweza kusema ni kwamba utasikia maneno mengi mtaani kwamba labda watu wanapenda trap au labda watu wanapenda kama sijui dancehall whatever. At the end of the day, watu hawajui nini wanataka kusikia mpaka waletee. You feel me?
Yeah.
Just put it out. That's the formula right there.
Okay. Character ya The Butcher ilitokana na nini?
Ile The Butcher ni yeye mwenyewe ndio alitengeneza na akaona mimi nafaa kukaa mule ndani.
Okay.
Umeona, lakini si kama haba mimi nilisuggest.
But when ni El Chapo ungetakiwa ukae kama El Chapo muuza unga fulani hivi anatoroka toroka jela labda ana
Sasa ndio mitikasi.
I think the El Chapo alikuwa butcher. I think so.
Kwa sababu hata sehemu zenyewe za Butcher ndo madeals yanavyofanyika, au sio?
Yep.
Yeah.
Character ya The Godfather.
Character sikuchagua mimi. Mimi nilitoa kwamba bwana hii video inabidi iwe na 3 more bosses. Jamaa akaendelea nayo hapo hapo. 3 more bosses, kila mtu awe na character yake.
Ndio.
Kwa hiyo akawa mmoja atakuwa Godfather, mtulivu mtulivu hivi.
Kwenye Friday Night Live pia Shamsa Ford alikuja kwenye FNL akazungumza kuhusiana na drama za mume wake kutajwa kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusishwa na dawa za kulevya, si ndio?
Yeah. Drugs, yeah, man. Yeah, man.
Mume wake nani huyo?
Chidi Mapenzi, Chidi Mapenzi.
Chidi Mapenzi, Chidi Mapenzi, umeona bana. So Shamsa Ford alikuwa kwenye FNL alizungumza.
Pendeza sana yani sana.
Asante sana.
Da, hatari hatari. Vipi maisha ndoa lakini? What's up?
Ah, matamu kiukweli.
Kiukweli eh?
Yeah.
Okay, sawa. Pole by the way kutokana na tukio la kuumia na nini. Kuna watu wengine hawajui story ilikuwaje mpaka leo.
Ah, wakawa wanazusha zusha tu.
Yes, kwamba ilikuwaje Santi akaumia, inawezekana anapata hata picha.
Mmoja wapo mmoja kwa sijui naona mtu kama kaumia hivi kama bwana au mume kampiga chupa, labda akuta message za unajua hawa dada wa Bongo Movie bwana wachati wanatoa sana macho wachati matajiri wanasumbua kama Karashidi bwana akuta message kama chupa au ngumi. Ile ilikuwaje kuwaje?
Kuna wengine wanasema ulipigwa na mumeo. Is it true?
Ah, hamna kitu kama hicho. Ni msichana wangu wa kazi, nilikuwa nimemtuma dukani.
Okay.
Sasa unajua tena nyewe vijana na nyewe mna mambo.
Aka ndo ka story ambako mlikatunga wewe na mmeo ndani, eh?
Hamna.
Tuambie. Tuhadisie.
Hamna. Sasa kuna vijana wengine ni wakorofi sana. Kwa hiyo akameenda akamshika sehemu za mwili ambazo sio.
Okay.
Kwa hiyo naye msichana wangu akaanza kumtukana. Alafu na yule kaka ameelewa. Kwa hiyo akaanza kumpiga. Kumpiga sehemu kuna ito dada wako wa kazi anapigwa. Kwa hiyo mimi nikakimbilia mbio.
Bwana, house girl yule.
Ile kuna kumng'ang'anizia hivi. Sasa kuna kaka mwingine pia alikuwa anamgombelezea. Sasa unajua kuna ile nyingine kwamba kuiamulia ugomvi wangu ni wako. Kwa katika kumpiga ile ngumi ikaja ikanikuta mimi hapa.
Yeah.
Ndio situation ilivyokuwa, lakini yeah, lakini sio mume wangu.
Kwa hiyo ndo story ya Mwapia.
Si wallahi.
Kweli?
Pole sana bwana.
Mwezi mtukufu.
Ah, kweli mwezi mtukufu bwana.
Serious.
Da, inabidi tubebeke.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Story nyingine kubwa 2017, unakumbuka mimba ya uongo ya Nisha Baby?
Yanisha, nakumbuka ile na ili trend mitandaoni na ilikuwa gumzo sana town hapa.
Umeona bana. Watu wengi walisingiziwa, Ben Pol alisingiziwa,
Baraka the Prince naye aliingizwa ndani.
Nay wa Mitego.
Wana wote. Sema alipiga msamba mmoja hapa hatari.
Nisha anaonekana game lake, looks lake la dunia.
Anaonekana looks lake fulani amazing hivi.
Misamba kama ile akikupigia sehemu fulani ya
Ile sio mchezo yoga.
Alikuwepo kwenye Friday Night Live pia Nisha Bebe na mimba yake feki. Watu maarufu Tanzania ambao wameonekana kutokufurahishwa na watu maarufu wengine kutoka na vijana wadogo wadogo tunawaita vibenteni viserengeti boy. Nikataka kujua ni kwa nini Nisha hajafurahishwa na mambo hayo. Ni kwa nini Nisha hajafurahishwa na hayo mambo? Kwa nini unaingilia mapenzi ya watu, yanakuhusu nini wewe?
No. Watu kile kitu ambacho wamekipokea ni tofauti na kile ambacho mimi nimekiwakilisha pale.
Niambie.
Yeah. Sijaingilia mapenzi ya mtu yoyote yule kwa sababu mwisho wa siku hayanihusu na sio kazi yangu.
Ndio.
Kila mtu duniani amekuja na vitu vyake vya kufanya, anachoona ni bora atafanya, anachoona si bora hatofanya.
Ndio.
Yeah. Na kuna kingine kwamba mimi ni comedian. Comedian mara nyingi huwa anaweka vitu ambavyo sivyo ili kuweza kufikisha ujumbe, lakini mwisho wa siku kila mtu anakuwa na kipato.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama Idris anavyofanyaga sometimes. Anavyofanya komedi yake, anaweza akagusa mahali kidogo watu wakakasirika, lakini ujumbe umefika.
Yeah.
Idris.
Na ndo njia rahisi ya kuweza kumfikishia mtu ujumbe. Yeah.
Okay. Idris ameshawahi kukutongoza?
No, hajawahi.
Ushawahi kumtongoza Idris?
Hapana, sijawahi.
Aha. Okay, angekufaa sana katika Serengeti Boys. But anyway. So, baada ya Wolper kuwa na Kiserengeti Boy chake na wewe kuonekana kama hujafurahishwa na Wolper kuwa na Kiserengeti Boy chake na wewe ukavuta cha kwako. Huyu Serengeti Boy, watu wanamuita Serengeti Boy, wanamuita Ben 10, sijui Ngorongoro. Huyu ni nani? Ni Serengeti Boy, ni Ngorongoro au ni nani huyu?
Unajua Kitanzania watu wengi tumezoea kukariri matukio.
Ehe.
Mtu wamezoea kuona watu wakideti watu ambao wamewazidi umri, lakini mkija mkadeti mko sawa, basi wataita Serengeti Boy.
Ndio.
He is not a Serengeti Boy.
Yes, kwenye Friday Night Live EastAfricaTV pia Gigy Money alikuja.
Mm. Yeah.
Alikuja awali akasema kwamba hana ujauzito. Alikataa kusema kwamba ana ujauzito wakati ule, akamzungumzia mpenzi wake Mo nani?
Anakiri ujauzito hawa. Mo J, Mo J, Mo J.
Mo J, Mo G, then baadaye tena ndo tukagundua kwamba kweli ana ujauzito, ni mama Kijacho.
Kibendi fulani hivi.
Umeona bana, mama Kendi anajiita mwenyewe, si ndio?
Mama Kendi yule na yule baba Kendi.
Yes. Nakumbuka kata anatoa sijui na mpapapa ndo alivyoamua kumpa papa mazima mazima mpaka na Kendi naye akatengenezwa.
Mm. Umo umo.
Ah, papa gani hilo?
Na tatua akafuta ile ya Mo J, lakini tatu sio deni wala sio kesi.
Ah. Baadaye tena mapenzi bana.
Mimi sitaki
Anyway, alikuwepo kwenye Friday Night Live pia 2017 Gigy Money. Challenge nyingi sana kwenye Instagram, watu wanasema wewe mshikaji unawezaje kuwa na dem kama Gigy na issue zingine kama hizo. So yule mshikaji anafanya kazi gani?
Ni mtangazaji.
Okay, ni mtangazaji. Au watu wanaaminika kwamba kummiliki Gigy lazima uwe na pesa nyingi sana. Labda nyoosha maelezo. Wewe kwa mwanaume unataka nini?
Little love.
For real? Kwa hiyo wanaume wanaokuja na pesa kwenye DM yako unawatreat vipi?
Just little love.
Kwa sababu wanatangaza wanajua dau refu sometimes.
Just unajua mwanamke unaweza kuwa una hela nyingi lakini hauna speech tu nzuri kwake. Au inawezekana mwanamke akakuvumilia tu una mapungufu kibao afu akaja akakuchoka pia. Mimi niseme ukweli kwamba mwanaume wangu sio tajiri.
kabisa.
Unanielewa? Sio maarufu kusema anajulikana.
Yeah.
Sio handsome kusema kuna mahandsome mjini amewafikia.
Yeah.
Umenielewa? Na hana jina kusema ni mtoto wa mjini hata kidogo. That's I love it. Mimi wa mjini enough. Nikipata mjini mwenzangu tutaumizana vichwa.
Sepewe umo.
Mpate kama bili.
Umeelewa?
Sepewe umo.
Tauana.
Sepenga tunakutana ndugu yangu kila siku anagonga glass. Nitamweza mimi.
Sema unampenda sana mchizi safi sana. Mimi napenda mapenzi yenu ujue.
Mimi niseme ukweli nampenda sana kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu ukimwambia hivi mwingine kama sinema, lakini mimi nakuta, lakini naambia it's okay, let's go.
Sijui alianza vipi mpaka umenasa hivi.
Umeelewa? Yaani kuna vitu mtu sio kawaida.
Yes, story nyingine kubwa 2017 ambayo imekuja kumalizika mpaka 2017 mwishoni huku bado tunayo.
Mm.
Unamkumbuka Teddy na Marian Queen?
Walikuja hapa kuna siku, walikuja.
Teddy alimtambulisha yule dada kama msanii wake, anamsaidia hapa Tanzania na sio mpenzi wake.
Analikataa sana hapo alipokuwa namuuliza. Lakini
Baadaye tukasikia kwamba Teddy alikuwa anaenda hotelini kwa huyu dada, anamalizana naye, walikuwa wanafanya biashara zao za kurekodi muziki kwa hotelini kwenye chumba cha huyo dada.
anamalizana naye. Yeah.
Baadaye tukasikia ni mwanamke wa Teddy.
Yeah.
Baadaye tukasikia Kalisa naye kaonja mzigo.
Alafu tukasikia pia Teddy ana mind kabisa kama kamalizana naye.
Teddy amekasirishwa baada ya Kalisa kuonja tunda.
Akataa tuambia msanii wake hapo. Asa na mind nini?
Teddy alizungumza hivi kuhusiana na Marian Queen, ilikuwa ni of course miongoni mwa interviews kubwa 2017 kwenye Friday Night Live. Harusi ya mnyama mwanangu ilibidi ifanyike uwanja wa Taifa. Wow, sababu watu ni wengi sana.
Why? So that's more than a concert. Uwanja wa Taifa tena.
Concert.
Come on, man. You can't be serious.
Hi, mambo vipi?
Safi, safi, safi.
Marian, Miriam, Miriam.
Marian. Yes.
Nimepatia Miriam, am I right?
Richtig. Marian Queen.
Marian
Yes.
Queen.
Queen, Marian Queen.
Don't forget the queen part of it.
Okay, Marian Queen, msanii ambaye of course anatoka Kenya lakini anatumia muda wake mwingi na kazi zake nyingi anazifanyia Ujerumani, si ndio?
Yes.
Uko flexible kwenye Kiswahili au Kiingereza zaidi?
Katikati niko na lugha tatu.
Ndio, ndio.
Kiingereza, Kiswahili na Kijerumani. So ile utaweza changanya.
Okay, safi. Si nini kimetokea kati yako na Q Chief?
Kijerumani.
Nimesikia kwamba unasema haumjui Q Chief na kati tayari ushawahi kufanya naye rekodi kibao, nasikia mmegombana na Q Chief, wakati sasa hivi Q Chief amehamia Kinondoni, amekuwa karibu na wewe, amekuja pale eneo ambalo wewe ndio rais wa pale, yani pale pale Unyamani wewe ndio rais, yani unamiliki lile eneo. Ukiamua kusema siku moja bana mkabeni Q, anakabwa. Kitu gani kimetokea wewe mwana na Q Chief? He? Mara Idi kamdunda Q Chief.
Unajua, I hate how the media take this thing. Unajua, it was like a normal stuff. Niko backstage natakiwa nitambulishe show yangu. I was having a showcase ya kutambulisha show yangu. So this Sunday niko na show pale next door.
Okay.
So I was supposed to be there on that night and then I was supposed to do something.
Ndio.
Sasa all of a sudden they called me backstage, au sio bana? Mimi naingia zangu backstage, nimekausha hivi mikausho yangu, niko na chawa wangu mmoja hivi Mwarabu Dula ameshika glass.
Nyamwezi inavunjika, push. Naingia hivi tap. Yani namkuta jamaa sasa mimi nilivyoingia tunamkuta jamaa anamwambia Natali, umeona sasa kaja yule wako. Neno moja hivi unajua neno matusi.
Ndio.
Alafu yani nimemsikia mwenyewe yani ile sasa nimekukosea nini?
Nini?
Nyinyi ndio wale wale sio nini? Mbona tulikuwa wote jana nimekununulia bia, nimekupa na shuka mbili za Kimasai.
Shuka za nini? Ah, okay.
And then all of a sudden ananitukana, wewe Boshen ungekuwepo ungemind. Basi mimi nikakaa zangu pembeni nikakaa hivi. Kumbe.
Yes. Naingia kama TID mimi. Kama movie yani.
Nakupiga ti.
Mnyama bwana TID. It's always a pleasure kuwa na interview na TID kwenye Friday Night Live, yo.
Yeah.
So it's crazy. 2017 alizungumza mengi, of course, alimtambulisha udada, alizungumzia beef yake na Q Chief.
Na Q Chief
Yes, na issues zingine kama hizo. We go for a short break and we'll be right back. Bado tunazo hizi story ambazo zilisisimua sana, zilipendwa na zilikuwa kubwa na of course zote za 2017 kwenye Friday Night Live.
17.
Live ya EastAfricaTV, asante sana kwako wewe ambao unaifuatilia show pia kupitia East Africa Radio. It's 2017, it's crazy. Niko power muda huu of course na Coca-Cola, onja msisimko wa Coca-Cola. Nimevalishwa tonight na Vunja Bei Stores ambao wanaendelea na ofa yao kubwa kwa ajili ya wale wote ambao mnafanya shopping kwa ajili ya mwaka mpya. Fred wa Vunja Bei ameniambia kwamba hii ofa itaendelea mpaka mwakani, mpaka Pasaka. Jeans mpya, wale ambao mnapenda full jeans za kike na za kiume, faded, tone au complete. Tunapozungumzia faded ni zile ambazo zimepauka pauka kama ambaye amevaa Bill Sepenga, hilo koti la kuja na jeans yake zilizochanika, koti na jeans yake, wanawake na wanaume. Mikanda, unapata mkanda mmoja kwa shilingi 7,000 wa rangi yote unayotaka wewe, wa style yote unayotaka wewe. Tops za kike ziko kwa shilingi 10,000 na t-shirt za kiume pia za shilingi 10,000. Unapata sneaker mpaka kwa shilingi 25,000 au 30,000, inategemea na sneaker gani ambayo wewe unataka pale Vunja Bei Stores. Ukidondoka na shilingi 50,000 unatoka na attire ambayo inakufanya unakuwa na muonekano of course amazing. Miongoni mwa story nyingine kubwa 2017 ilimhusu Aslay na alikuja kwenye FNL. Nilizungumza naye kuhusiana na mziki wake, akawa anasema kwamba majimama, madada makubwa makubwa anapenda mziki wake, usumbufu mwingi, umeona bana, kinyamwezi sana na issue zingine kama hizo.
Usumbufu nini?
So ilikuwa hivi interview yake. Aslay, kwa mafanikio yote ambayo umeshayaona mpaka sasa hivi kama solo artist, kwa mkwanja wote ambao umeshatengeneza, kwa mashabiki wote ambao umesha generate, akakurudisha nyuma mpaka mwaka 2013, akakwambia mimi na bendi yangu nataka uingie, maamuzi yako yatakuwa nini? Ndio au hapana?
Hamna mkataba wake tuna hela yake ambayo anataka kunipa. Tukielewana, tukiona mpunga mzuri basi tunafanya kazi.
Kwa muda wote ambao umetumia Yamoto Band, kitu gani ambacho uko proud nacho sana?
Mafanikio ambayo nimeyapata kwa sababu naamini pia Yamoto ilinitangaza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kitu gani kimoja cha pekee sana ambacho unajutia?
Kitu ambacho pekee najutia labda ule ukaribu ambao nimeupoteza tofauti na ilivyokuwa mwanzo kabisa na ndugu zangu, lakini sasa hivi kidogo karibu, kwa sababu kila mtu anafanya mishemishe, kwa hiyo kuonana muda wote inakuwa ngumu.
True that. Yes. Amepata mafanikio makubwa sana sasa hivi na wanasema kwamba mbona Aslay anaweza kufanikiwa bila skendo. So anaanza kumfananisha na wasanii wengine wakubwa tu wa Bongo Flava ambao wao wanafanikiwa pia kwenye mziki wao ila maisha yao yametawaliwa na skendo. Wewe unalichukuliaje hilo, kufananishwa na wasanii wakubwa lakini pia kutolewa tofauti kwamba wewe umeweza kufanikiwa bila kutumia njia zao, so wewe ni bora zaidi yao? Unalichukuliaje hilo?
Kwanza mimi wasipendagi kufananishwa na wasanii wakubwa. Kwa sababu kwanza ukinifananisha unanifanya akili yangu ilale nikajiona tena nishafika sehemu fulani. Alafu mimi mwenyewe najiona bado sijafika sehemu fulani.
Ndio.
Na hata meneja yangu, unajua watu ambao karibu wananizunguka naweza.
Yes, Aslay, hongera sana kwake, amekuwa na mwaka mzuri sana, si ndio eh?
Kwa mwaka huu mimi katika mimi ninavyoona mimi katika wasanii waliofanya vizuri ni Aslay kwangu.
Yes. So hongera sana kwa Aslay, amekuwa na mwaka mzuri mwaka 2017 umekuwa mwaka mzuri kwake.
17.
Interview nyingine tuliofanya Friday Night Live inamhusu Brown. Brown ambao ndio mshikaji ambao tumetoka kumuongelea mimi na Bill Sepenga.
Yeah, man, yeah, man.
Ukiingia kwenye Instagram yangu sasa hivi utaona video yake akiwa na mpenzi wake mpya baada ya kuachana na Wolper.
Yes.
Umeona bana, Brown tulifanya naye interview akawa anamzungumzia Wolper, akasema kwamba anampenda sana, amemchora tattoo, hawezi kuachana naye.
Na hawezi kuachana naye. Ndio hivyo tena.
Wolper amembadilisha sana kwenye maisha yake. Kumbe mshikaji alikuwa anatuactia tu movie hapa.
Bwana, mapenzi na drama mimi sitaki. Hebu tumsikize Brown kidogo.
Yeah.
10 katika wanawake wote ambao umeshakutana nao kimwili na kuwa nao kimahusiano, Jackie unamweka kwenye namba ngapi katika level ya kuanzia 1 mpaka 10? Namba 10 alikuangusha sana huyo miaka fulani iliyopita. Kwa tajui kuvaa. Namba 6 alikuwa mzuri lakini alikuwa ana hela. Jackie unamweka namba ngapi pale katika kuanzia namba 1 mpaka namba 10?
Jackie ni namba 1.
Jackie ni namba
1, hajawahi kuchukua, yani hamna mwanamke ambaye ameshawahi kuchukua nafasi ya Jackie kama hivi ambavyo nipo naye. Yeah, nampenda sana na yeye ananipenda sana.
Nikikwambia unipe mambo matatu ambayo labda ni tofauti sana na wanawake wengine ambao umeshakutana nao ambayo Jackie anayo, matatu tu.
Matatu. Kwanza na heshima.
Wengine wanazingua
Yeah, unajua kuna wale wanawake wengine umeongea kajibu. Unajua zile kwanza ana heshima. Anamjua Mungu. Yaani kwa kifupi anaijua dini.
Yeah, ndio.
Yeah. Bahati nzuri tumekutana kwao watu wa dini, kwetu watu wa dini. Kwa hiyo hivyo.
Yule ex wako alikuwa hana hayo mambo eh? Anaitwa Ze nani?
Hapana.
Ze Julie ama jina haya. Yes, nipo right now live of course kupitia facebook.com/eatv.tv. I'm on Twitter pia @EastAfricaTV. Tupia comment yako right now kuhusiana na show. Kitu gani unakumbuka? Yesu. Kitu gani unakumbuka kuhusiana na Friday Night Live yote ya mwaka 2017, zile moment ambazo wewe zilikufurahisha sana, zile interviews na mambo mengine kama hayo.
Bonga basi.
So, baada ya kuangalia interview ya Brown ambaye ndo alikuwa mpenzi wa Wolper, tulifanya interview na Wolper pia eh?
Wolper pia alidondoka hapa.
Hivi ni tuonyesha ipi ya juzi?
Ile mitikasi midogo.
Yes, hii ya juzi ambayo Wolper alisema huku chini kwake ni padogo, ndio maana anapenda vibamia na issue zingine kama hizo.
Ana mtikasi mdogo. Ndio.
Ndio maana Brown aliondoka. Labda kwa sababu padogo sana kwa Brown au?
Kama anapaumiza hapa nini? Hamna.
Anyway, interview ya Wolper ilikuwa hivi bana. Live leo, Wolper karibu kwenye show.
Asante.
Wolper kwa mara ya kwanza kwenye Friday Night Live kama single girl. Kama single girl. Amekuja leo kama single. Kama unakumbuka Bill Sepenga alikuwa hapa akasema kwamba ameachana na Brown. Brown amecheat na mwanamke gani sijui wa Kinyarwanda, amepiga picha ya tattoo and everything. So Wolper amekuwa akiposti wiki nzima nyimbo za huzuni, anatubu sana huko. Watu wanamuonea huruma. Tayari ameshajitokeza vijana wengine kuchukua nafasi ya Brown. Dea! Dea umetuma application pale kwa Wolper nini? Wolper sasa msanii utampa support gani? Hebu mwache Wolper. Mami vipi?
Poa.
Pole kwanza kwa yalokukuta ya Brown kucheat nini.
Ah, come on.
Let me ask you a question. Kwenye maisha yako ya mahusiano umeshawahi kukutana na situation ya mwanaume wako kukusaliti zaidi ya mara ngapi labda? Kwa mahesabu ya haraka haraka tu.
Ah, kiukweli huwa sifuatilii sana. Yaani sifuatilii kama nimesalitiwa au sijasalitiwa. Huwa na mind sana mambo yangu. Yaani sijawahi kumfuatilia. Yaani sijawahi kufuatilia mtu wangu nile naye. Yaani napenda kuamini. Yeah, kwa hiyo mara nyingi hata akitokea kitu napenda kumwamini mtu ambaye yeah.
Okay. Okay. Uliposikia, no, uliposikia ulivyoona hizi picha za Brown anasema amekucheat bwana, sijui dada gani, akapiga selfie kwenye kitanda na tattoo ya Brown ikawa inaonekana. Imekuwa story kubwa sana hiyo hapa town. Ulijisikiaje wewe? Najua hizo picha ushatumiwa sana.
Unajua mimi nimeona kama ulivyoona wewe kwenye mitandao.
Hey. Ulivyomuuliza Brown?
No, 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 I have no time. Mimi nikikitokea kitu siwezi kuuliza kabisa.
Bana, miongoni mwa story nyingine kubwa baada ya hiyo ya Wolper of course, ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego tulipata video yake,
Kama anafanya vitu na demo inaitwa Juju.
alikuwa akionyesha malavidavi na dada fulani hivi anaitwa Juju, umeona bana.
Yeah man.
Huyo Juju anasema kwamba alikuwa hajui kwamba Nay wa Mitego yuko na nini.
Nini
Yeye alikuwa anajua Nay wa Mitego yuko single, ndio maana akaamua kujiachia naye, akajua kwamba ni wa kwake, si ndio?
nani wake? Aliganda sana usiku hapa kama nakumbuka.
Nay wa Mitego alikuwa hajui kwamba hiyo video tunayo, sio sisi tukamfanyia kumchezea bana Nay, tuambie unasema unampenda sana nini?
Hiyo. Ona mzigo.
Mbona umechepuka tena huyu Juju?
Ona hilo balaa.
Kumbe Juju alikuwa anampa Juju Nay wa Mitego, na Juju ya Nay wa Mitego ni kali kuliko ya nini.
Hatari sana. Kama jiji la Kinigeria ile. Hatari.
Interview ilikuwa hivi bana.
Yes.
Unaangalia show toka sala kwanza, tukumbuka kwamba Bill Sepenga alizungumzia issue ambayo ameionyesha kwenye story zake ya mwanamke fulani hivi anaonekana kwenye Snapchat, yuko na Nay wa Mitego. Wakati huo tunajua kwamba Nay wa Mitego anatoka na nini wa MJ Records, na nini alionywa na Daxo Chali akaambiwa kwamba Nay wa Mitego sio mwanaume wa kuaminika, utapotea.
Utapotea hapo. Hapo nakutumia asha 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 kina Shamsa, kina Nisha.
Hakusikia. Sasa haijapita hata wiki, Nay wa Mitego tayari yuko na mwanamke mwingine Snapchat.
Wewe nini, wewe nani? Afu bado mdogo, kuna stage umezivuka hivi.
Eti hebu angalia hii video alafu labda Nay wa Mitego atatuambia huyu dada ni nani. Aseme tu ni ya zamani. Unaona hiyo video ni huyo bebe ambaye alifanya interview na Bill Sepenga akasema kwamba aliongea na Nay wa Mitego, Nay wa Mitego akamwambia yeye ni single boy, hayupo na nini, hana mwanamke. Ndio maana huyo bebe akaweza kurekodi hiyo video na Nay anamkisikisi Nay wa Mitego, mwanaume wa mtu huyo wa nini.
Bwana.
Na baadaye akaja akasema wamechepuka pamoja kwa sababu Nay wa Mitego alisema hana mtu, hana mwanamke.
Ana mtu. Bwana alisema yuko single baba.
So niambie sasa hivi ukiulizwa uko single au uko kwenye mahusiano unasemaje? Mimi sielewi haya mambo. Kwa sababu tayari nini hapo sasa hivi ana matatizo, atakuwa anajisikia vibaya sana umemchezea mtoto wa watu.
Mara na kibendi.
Nadhani
Leo Nay wa Mitego anashindwa kujibu swali kwenye interview.
nataka nikujibu.
Ujue ni tatizo hili.
Nataka nikujibu. Umesikia?
Wewe uko single sasa hivi au uko na mtu?
Ngoja ngoja ngoja. Mimi siko single. Sitaki kuwa mnafiki. Umeelewa? Siko single. Na mahusiano.
Uko na nani?
Kuwa na nani wewe haikuhusu. Umenielewa?
Uko na huyu au uko na nini?
Nisikilize. Naomba niongee kitu kimoja.
Yes, star bwana, lazima tujue tu bwana.
Huwezi jua kwamba kile kilikuwa ni nini. Ile ni clip. Umenielewa?
Ila nakumbuka ile interview nilofanya naye yule.
Nisikilize. Naomba nisikilize basi. Umenielewa?
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, of course, 2017 ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Nay wa Mitego alishindwa kujibu kuhusiana na hizo tetesi.
Kapigwa na butwa mtaani tunasema bumbuazi.
But anyway, mpaka leo hajanipa jibu kuhusiana na Juju, kama alionja Juju, amenipa Juju.
Ana la kusema tena.
Oh. Anyway, we go for a short break and we'll be right back. Bado tunaangalia zile story sheet. Nimevalishwa na Vunja Bei Stores ambao wanakufahamisha kwamba unaweza kudondoka muda wowote kuanzia kesho kwa ajili ya kufanya shopping ya mwaka mpya wakiwa na discount kubwa, lakini pia mzigo mpya, bidhaa mpya kwa ajili of course ya wanawake na wanaume. Ladies, popote pale ulipo, zile tops ambazo unazitaka, zile crop tops, ni no shoulder tops za rangi zozote kwa shilingi 10,000 tu, zile jeans ambazo of course ni kali zinakutoa, zimechanika chanika, ziko faded, full jeans, it don't matter, wamezidondosha pale Vunja Bei Stores. Lakini pia kwa wale washikaji ambao mnataka sneakers zilizopanda pia zimefika. Kwa wale ambao mnapenda sneakers zilizopanda, zile high tops zimedondoka na mafull jeans nini, unapata t-shirt kwa shilingi 10,000 inaendana na full jeans yako, complete tone, faded, doesn't matter. Pia wana kofia mpya kwa sasa na ni za style tofauti. Kama ni mtu wa way back unapiga fila kama mimi, lakini pia kama unapenda kofia mpya za snapback ambazo zimedondoka, mzigo mpya sasa hivi pale Vunja Bei Stores, fanya hivyo. Check wako Instagram kujua bidhaa zao mpya, pia kupitia @vunjabei_store, vunjabei_store. Fanya hivyo right now via Instagram. Story zingine ambazo zilikuwa kubwa ilikuwa ni story ya Daxo Chali.
Haya, lazima yeye ilikuwa kubwa sana.
Daxo Chali bwana alikuja hapa FNL. Aliwatimua Haitham na nini pale MJ Records kutokana na utovu wa nidhamu kama ambavyo alisema yeye, ambao baadaye wao wenyewe walikuja kukanusha.
Na nini? Yes. Yeah.
Daxo Chali kama producer wao, kama mtu ambaye alikuwa ni mlezi wao, alizungumza kwenye FNL mwaka huu. Mkubwa na maarufu kwenye muziki wa hip hop na Bongo Flava Tanzania tonight. I'm talking about my boy kutoka MJ Records, Daxo Chali. Karibu sana kwenye show, man.
Shukrani sana bro.
Ni aje?
Kama kawa bomba ile mbaya.
Uko poa? You're looking good, man.
Vunja bei, si unajua?
Nimepokea simu nyingi sana nimlete Daxo Chali kwenye Friday Night Live basically kuhusiana na yeye kuwafuta lebo, kuwatimua wasanii wa kike ambao walikuwa wametabiriwa kuja kuwa wasanii wakubwa kwenye Bongo Flava. Nini pamoja na Haitham ni wasanii ambao waliwachukua wakiwa wachanga kabisa, hamna mtu alikuwa anawafahamu, akawapromote na sasa hivi ni mastaa, alafu wanamnyea tu kwenye interview Daxo Chali ndo nani kwanza. Siku naangalia mikataba nikasema nini ulimkuta wapi wewe?
Nini nilikutana naye Instagram.
Ulimwokota tu Instagram IG.
Nini bwana alikuwa ana post post videos anaimba katika akaunti yake. So kuna mshikaji wangu mmoja aitwa Askofu Francis akanitumia clip yake ya kwanza. Nikamwambia mcheki udogo ana talent, nikapotezea.
Yeah.
Akanitumia ya pili, nikapotezea. Na huyu ni mwanangu kweli namwamini. Akanitumia ya tatu, nikasema ngoja nifungue. Nikapita pita kwenye video zake, kuna video moja ikanivutia sana. Ndo nikamcheki nikamwambia you are talented.
Aha.
Unaweza ukaja studio? Sawa, akaja studio ndo nikaongea naye nini. Hivyo.
Okay, so far umeshajua jinsi gani alikutana na hawa wasanii wawili na paa kuwatoa na ishu zingine kama hizo. Mara ya kwanza umegundua kwamba kuna utovu wa nidhamu unaendelea kati ya wewe na hawa watu wasanii wawili, ilikuwa ni lini? Au ilikuwa ni mwezi gani ulipoanza kugundua kwamba wamebadilika kitabia na labda hautaendana nao sawa?
Kama Haitham ni msanii ambaye honestly background yake haiko poa. Before hata nimemchukua mi
Alikuwa ni mtu aina gani?
yani kwa unajua mtoto wa kike ukiwa unahangaika hangaika kwenye kutoka unakutana na mambo mengi sana, unaweza ukaita hivyo pia, ila so alikuwa na mambo mengi sana, so mimi nika miaka 3 na make sure kwamba amesettle, unajua baada ya miaka 3 nini ndo tukasign contract.
Alikuwa ni mtu wa charuko mcharuko. Okay.
So baada ya hapo akawa amechange, nakumbuka tulichange tubadilisha namba yake nini.
Yes, so kama ambavyo unafahamu kwamba Nini na Haitham kwa sasa hawapo tena pale MJ Records, wanafanya kazi kama solo artist.
Kila mtu kashika lake, kila mtu kashika lake.
Nini anafanya kazi kivyake, anasaidiwa na Neo Mitego kupitia Free Nation, na Haitham pia ameshapata management mpya.
Yeah.
Bana, unaweza ukacheza Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania na kushinda Play and Win Tatu Mzuka. It's very simple. Mtanzania yoyote mwenye shilingi 500 kwenye simu yake ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka na ashinde. Kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, option yako ya kulipa bill na kuweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111 itakupeleka kwenye option nyingine ya kuchagua namba zako tatu za bahati. Unaweza kaandika 111 bila kuachia nafasi, ukaandika kituo ambacho ni EATV na moja kwa moja kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka. Pia nafasi yako kubwa ya kushinda mamilioni ya pesa kupitia Mzuka Jackpot kila Jumapili. Chocheza na ushinde Tatu Mzuka. Bana, ilikuwa ni Friday Night Live season kubwa sana. Interview nyingine kubwa ni ya Nini. Nini alikuja kwenye FNL akazungumza kuhusu kutongozwa na Daxo Chali,
Na kuhusu mahusiano yake pia na Nay wa Mitego,
kuhusu mahusiano na Neo Mitego, kuhusu kulazimishwa kufanya mambo fulani akiwa studio na Daxo Chali na mambo mengine kama hayo, kujitoa yeye mwenyewe kwa mapema kabisa MJ kabla Daxo hajatangaza na vitu vingine kama hivyo. Interview yake ilikuwa hivi. Leo niko na Nini. Nini alitimuliwa pale MJ Records kutokana na mahusiano yake na Nay wa Mitego. Nini hajafikisha miaka 20, hajafikisha miaka 18. Umefikisha miaka 18?
Nimefikisha?
Ana miaka zaidi ya 18, so ana uamuzi wa kuamua yupi anataka kuwa naye kwenye mahusiano, si ndio?
Huwezi kumpangia.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kukupangia sasa hivi utoke na nani wewe?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Unayempenda unatoka naye. Kachembe kidefu unakaa.
Awe bouncer mwembamba, unamalizana naye tu.
Any person. Yeah.
So nini huwezi kumpangia mtu kutoka naye? Ulipokuwa toka umeingia MJ Records umetoa nyimbo ngapi?
2.
Umekaa kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa umetoa nyimbo mbili.
Yeah. 2.
Kwa nini, I'm just gonna go straight to the point, mami. Kwa nini Daxo Chali alikuwa hataki uwe na mahusiano na Nay wa Mitego?
Actually, sijui what's the specific point, kwa sababu point ambayo alikuwa ananiambia yeye, sababu alikuwa always ananiambia yeye ni kwamba hayaleti picha nzuri in public.
Yeah.
And pili, alichokuwa ananiambia yeye ni kwamba ina destroy
Reputation ya any brand, ushaelewa eh?
Reputation as yes. Baada ya nini kuongea, Haitham naye alitupigia simu akatuambia pia ana mapovu yake.
Ana kitu cha kutaka kuongea na Friday Night Live kwa sababu ni show kubwa East Africa, inaeleweka, lazima useme hapo ujumbe ufike kila sehemu.
Umeona bana? Ndio hivyo.
Hivyo.
So Haitham alikuja kwenye show naye akaelezea upande wake alivyotimuliwa MJ Records na ni kitu gani kilitokea kwake. Hivi karibuni alitimuliwa pale MJ Records na Daxo Chali kutokana na nidhamu yake kubadilika. Alichukuliwa akiwa msanii underground. Baada ya kung'ang'aa kwenye video nini, kupendwa pendwa na wasanii, kusumbuliwa sumbuliwa, akabadilika. Akawa ni mtu wa kutoka tena maklabu usiku. Okay, naona kama interview ambayo nimeikusanya ya Haitham kama haijakaa vizuri hivi. I'm so sorry for that. But anyway, you can check it out. It's on YouTube kupitia East Africa TV YouTube. Search that channel on YouTube, East Africa TV, ili uweze kuangalia interview zote ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye Friday Night Live. Interview nyingine kubwa ambayo tulifanya mwaka huu, walipokutana mahasimu, maadui ambao hawaelewani kabisa, Young Killer na Young Dee kwenye Friday Night Live. Matusi walirushiana na issue zingine kama hizo.
Kama akatoka hivi kidogo kwenye interview.
D akatoka na kurudi na interview ikaendelea. Young Killer mtake na mambo ya Young Killer basi bwanangu, nataka nimalizane na Young Killer pia. Young Killer pia ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni he's got a brand new record.
Oh, yule kijana asiyekuwa na makuu, shusheni pressure. City of David. Sana.
Shwari.
Yes, miongoni mwa rappers wakubwa wanajiita mayang wote, Young Dee, Young Killer, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Hala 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 hala.
Mmewazungumzia sana, mmetaka kuwaona wote pamoja kwenye show na wadiscuss kuhusiana na marapa wanaojiita mayang bongo, nani mkali, nani tofauti ya rapa huyu na rapa huyu ni nini, na issue zingine kama hizo. So basically tutazungumza kuhusiana hayo. Killer, kwanza karibu sana kwenye show.
Nashukuru.
Chelewa kuja na interview.
Vikwazo vya hapa na pale njiani waga vinakuwa vinatokea, so tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, ni jambo la kheri zaidi.
Baada ya ngoma yako na Harmonize, kuna mtazamo fulani hivi uliojenga kwa mashabiki kwamba utafululiza na hits, lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Kitu gani kiendelea kwenye kambi yako?
Kiukweli na ngoma nyingi sana. By the way, nakosa timing tu nzuri ya kuzitoa, lakini na ngoma nyingi na ngoma ambazo ziko tayari. Actually nadhani pia wiki ijayo nitatoa wimbo wangu mpya.
Aha, okay.
So wimbo wangu, nyimbo zangu.
Nyimbo zako.
Inshallah.
That's good. Hivi karibuni Dogo Janja alisema kwamba yeye ni mkali kuliko wasanii wote ambao ni mayang, marappers wote ambao ni mayang. Na nadhani Young Dee bado anajiita Young D, bado anajiita Young Killer. Kwa hiyo Young bado lipo, right?
Yeah.
Wewe unachukuliaje kauli hiyo ya Dogo Janja?
Binafsi siwezi nikachukulia vibaya kwa sababu mtazamo wa ukali na mtazamo wa vile vitu ambavyo tunavifanya mashabiki wetu ndo wanafahamu. So wao ndo wanaweza kutuweka sisi katika category ya nani mkali, nani ambaye sio mkali. By the way, siwezi nikabishana na mtazamo wa mtu kwa sababu ni mtu amekafikiria na ameona, na unaruhusiwa kusema kila chochote ambacho kiko sahihi as long as hautukani, nadhani ni sawa. So kama yeye ni mkali basi nadhani jambo la heri pia.
Young Dee alifanya interview kwenye E-News akasema hataki kufananishwa na msanii yote ambao ni Young Tanzania kwa sababu anafanya vitu ambavyo ni viko kwenye level nyingine tofauti. Nikasema nikipata bahati ya kukutana naye kwenye show nitamuuliza ni vitu gani tofauti ambavyo anavifanya ambavyo labda wasanii wenzake hawavifanyi. Dar es Salaam.
Yo yo.
Niambie mzee, ulisema hutaki kufananishwa. It's great hutaki kufananishwa. You don't want to be compared because you're on the next level. I just want to know vigezo gani ambavyo uli conclude kwenye hiyo kauli.
Kwanza kabisa na nirudie maneno yangu kwamba sipendi kufananishwa, na kweli sipendi kufananishwa. Na nitasikitika kama hata utajaribu kunifananisha tena tena.
Ndio.
Ila point yangu mimi nilimaanisha kwamba kila mtu hapendi kufananishwa. So mimi nimezungumzia hisia zangu kwa sababu mimi nina sababu za kwa nini sitaki kufananishwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya naamini kwanza kama ni kurap, mimi nisha rap kwenye beat za Michiriku unajua.
Yes, bana, asante sana kwa ambao umetazama Friday Night Live ya East Africa TV mwaka 2017. Asante sana kwa Coca-Cola na mashefu ambao ametupa, of course, onja msimu Coca-Cola.
Asanteni sana.
Asante sana kwa brands zote ambazo zimenivalisha kwenye Friday Night Live. Namaliza na Vunja Bei Stores 2017, si ndio?
Yeah.
Nitaendelea nao of course 2018, I hope so. Umeona bana. Wewe shabiki ambao umecomment, ulipost chochote kuhusiana na Friday Night Live, sasa nakupa shukrani sana.
Hivyo.
Bill Sepenga amekuwa na mchango mkubwa kwenye show, si ndio, right?
Yo, sipewi se.
Yes, we gotta give a shout out kwa Bill Sepenga, yo. That's how we do it, yo. Umeona bana.
Hivyo man.
Thank you to my producer Boke. You know Boke, I got you always, baby mama Boke. We gotta give a shout out to Dixon Msami, man. It's crazy.
Zile nyota tano nini Kinyamwezi sana.
Umeona bana, we gotta give a shout out to everybody ambaye amekuwa akishow Malcolm, we gotta give a shout out to Malcolm, my other producer kwenye Friday Night Live.
Yeah. Sure.
Everybody, man, ambaye amekuwa akishow live. Masano, man, my sound man, Masano, Paris, Jimmy, Rashidi, DJ Dare, DJ Summer, Lucy, my girl Lucy, shout out to you Lucy pia kwa kunipa support kwenye Friday Night Live, it's crazy.
Hivyo. Hata DJ zote day ya summer. Oh. Yes.
King Fumu ambaye apelekaga live kwenye Friday Night Live on Facebook.
Facebook.
Nani mwingine tena? Ah, nani mwingine tena?